Kwa jina naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Oswald Mwanjejele ambaye ndo kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha. Majira ya saa 2:09 tulipokea wito wa simu kwamba kuna moto maeneo ya Mamboleo, duka la Mamboleo linaungua eneo la Bondeni, msikiti wa Bondeni. Mara moja tukajiondoa tukafika hapa, na ni kweli baada ya kufika hapa, askari baada ya kufika hapa wamekuta moto ni mkubwa na wananchi wamejaa eneo hili, na kwa bahati mbaya tulipoanza kuuzima moto ikagundulika kwamba umeme bado uko live, ukawa unaleta madhara zaidi. Kwa tukawasiliana na mamlaka kwa maana ya TANESCO, wakaweza kuuzima umeme, ndipo tukafanikiwa kuendelea kukabiliana na moto. Na baada ya kuanza kupambana na moto ikabidi tuongeze magari, sababu kimsingi tuna utaratibu wa kuja na gari la kwanza, lakini kulingana na hali ya moto unavyokuwa inatulazimu tuweze kuongeza magari ili tuweze kukabiliana na moto kwa ukamilifu. Na kwa bahati njema sana na hydrant tunazo hapa jirani, tuna hydrant karibu tatu maeneo haya, zimetusaidia sana kukabiliana na huu moto. Na kilichokuwa kinaungua huku ndani ni bidhaa mbalimbali ambazo ni bidhaa za vifaa vya umeme. Haya maduka yanauza vifaa vya umeme zikiwemo simu, zikiwemo kebo na nyaya mbalimbali zinazohusiana na kamera ziko huku ndani, na tumefanikiwa kuzima. Kwa bahati mbaya au nzuri, hatujafanikiwa kubaini chanzo mpaka sasa, na uchunguzi utaendelea panapokucha, lakini tumekutana na changamoto mbili tatu hivi. Hizi changamoto zimetufanya pia iwe kazi ngumu sana kuuzima huu moto. Moja, hili eneo kama mnavyoliona lina mita zaidi ya 100 kutoka juu mpaka chini, hakuna uchochoro wowote wa kuaccess huku ndani, na kama mnavyoona umbali wa kutoka hapa mpaka upande wa pili wa barabara ni mita zaidi ya 70. Hapa katikati pana nyumba zimejaa na hazipitiki. Ukiangalia kwenye msingi wa awali kuna njia ambazo zilikuwepo huko nyuma, lakini hizi njia zimezibwa na sijui ndo wamiliki ama wale wenye maduka. Na tulichokibaini pia huku ndani sio makazi tena, yaani ni makazi pamoja na store. Kila mmoja amejiwekea store yake, na kwa bahati mbaya pia hizi store zilivyojengwa, pamoja na kwamba mtu amejenga ukuta, lakini kuna tofauti ya sentimita 3 mpaka 10 kutoka ukuta mmoja na ukuta mwingine, kitu ambacho pia kimekuwa kigumu. Kama mlivyoona, tumejitahidi kukata ukuta karibu maeneo manne, lakini unakata ukuta unakuta tena kizuizi kingine. Tungetoa rai kwa wananchi wenzetu kwamba wajitahidi kuzingatia usalama, na hizi njia ama vichochoro vilivyokuwa vimewekwa viliwekwa mahususi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wazimamoto, lakini pia hata akiwepo mgonjwa ni rahisi kumuondoa kwa urahisi ikiwa njia inapitika. Hivi hivi inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia tungeshauri, tulivyokaa hapa tulikuwa tunasikia kwamba moto, wengine wanasema umeanza saa 1, wengine wanasema umeanza saa 12:30, lakini wao walikuwa wanakabiliana nao wenyewe, kitendo ambacho imekuwa changamoto. Na changamoto ya pili ambayo ya tatu tuliyoiona, kuna chumba ambacho mpaka sasa mnaona ndo kinafuka moto. Kile chumba, zile kebo zimefika mpaka kwenye bati, yani imekuwa store, mtu anahifadhi vitu mpaka juu ya bati, kiasi kwamba vinavyoungua hata namna ya kuvitoa, na ilikuwa hataki tuvunje. Huyo mhusika inasemekana alikuwa hataki kabisa kuvunja, wala hataki access ya mtu yoyote kuingia pale, wakati pale ndani kuna moto, na ndio ule mliona unazimwa, moshi unarudi tena. Tunatoa mabati juu, lakini kukata ukuta alikuwa hataki. Hatujui kuna nini vya ziada alivyoweka kule ndani. Na kama mnavyofahamu moto wa betri, mara zote zile betri zina tabia ya kuexpand, kwa maana zinaongezeka. Kama mnavyofahamu betri za simu ikipata joto sana inaweza ikalipuka. Kwa hata ilivyokuwa zikipigwa maji zinalipuka. Lakini tumefanikiwa kuudhibiti, tunashukuru, kwa sababu ingekuwa sio kuudhibiti mapema kama tulivyofanya na kwa magari tulionayo, manake hapa mmeona kuna benki, hapa pembeni kuna parking ya magari kubwa ya kisasa, ingeweza kushika moto pia, tungekuwa tunazungumzia jambo lingine. Lakini tunawashukuru pia wananchi na maofisa wa polisi, askari polisi, kwa sababu kwa kweli bila wao pia vibaka walikuwa wengi eneo hili. Tunawashukuru sana kwa sababu wamekuwa msaada kwetu, wameweza kuzuia ile cloud ya wananchi iliyokuwa kubwa, ambayo kimsingi mwanzoni ilikuwa inatuzuia hata namna ya kukabiliana na moto kwa ukamilifu. Kwa kuwepo kwao tumewashukuru sana, wametuwezesha kufanya kazi yetu kwa ufanisi na kwa ubora uliokuwa.
Kamanda, changamoto ya ujenzi ama ya vikwazo hivi mmekuwa mkizungumza muda mrefu, Pengine mnaona kuna hatua zinachukuliwa kupunguza hilo tatizo ama bado ndio, kwa sababu kila wakati tunakuwa na changamoto kama hii?
Mbali labda
Kimsingi, bahati mbaya uzuri, mamlaka zinazosimamia haya majenzi ziko nyingi na kila mmoja anaangalia mambo yake. Yamkini hapa kwa sababu kodi zinapatikana, inawezekana wanajijengea kiholela au wenye viti wa masoko au viongozi walioko hapa. Kimsingi sisi tunapoenda kwenye eneo tukikuta lina changamoto kama hivi, kazi yetu tutaifanya, lakini kiukweli linapunguza ufanisi wa kazi ya jeshi la zimamoto.
Mbali na sehemu za biashara, huenda kuna makazi ya watu wameathirika.
Hapana, kama nilivyosema, yaliyoungua sana ni maduka na store. Mpaka sasa hatujajua moshi ndio umeenda kwa watu wengi, lakini pia imetusaidia kuezua paa. Sasa hizi paa tulizoezua hatujui kama ni makazi ya watu au na, kwa sababu tulikuwa tunatoa mabati ili mradi tuweze ku access kuweza kuzima, kwa sababu vile vilivyokuwa vimeungua vimezingirwa na kuta zote na uwezo kwa access, kwa sababu moshi ni mkubwa na imebidi tupitie juu ili kuweza kucontain moto.
Kifo, kilema, maumivu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tumeona mama mmoja tu alidondoka hapa, lakini alidondoka kwa moshi uliokuja huku mbele na hofu tu aliyokuwa nayo, lakini hakuwa na madhara. Ni matumaini yangu kwamba amekuwa mzima.
Nakushukuru. Asante. Ndio.
Kwa jina anaitwa Kalistus Sabaya Macha, ni mwenyeji wa Arusha na Kashamsi. Nilipata simu kwenye saa 2 kasoro robo hivi kwamba duka la rafiki yako linaungua. Kwa hiyo nilitoka nje nikachukua pikipiki nikaja mpaka hapa. Nilipofika namna hii, kumbe kuna watu walishaenda fire na fire zikaingia muda huo huo. Kwa leo kweli fire zimetenda haki. Ndio.
Ni duka la rafiki yako, ni duka la namna gani? Linauza vitu vya namna gani?
Vitu vya umeme, vitu vya electronic, friji na TV na music. Yeah.
Ni duka kubwa zaidi kwa Arusha.
Mamboleo Digital Center.
Na yeye binafsi umeonana naye, anasemaje?
Nimeonana naye kwa tunajaribu kumplease asiingie ndani, unajua tena.
Taarifa
Kwa hiyo tumekaa naye mpaka muda huu tuko naye ndio amesimama.
na yeye maelezo yake ya awali anasema alipataje taarifa?
Taarifa anasema ni umeme.
Alikuwa ameshafunga duka,
Alishafunga na alishafika nyumbani.
ndio umeme umetoka.
Amefika nyumbani tu, hata hajakaa, akapigiwa simu, hata hajateremka kwenye gari, akaambiwa duka lako linaungua, sababu ulikuwa ni muda rafiki. Ndio kitu kile kitu kimesaidia, lakini ingekuwa ni usiku wa manane ingekuwa shida.
Sasa huwa anafunga saa 1, moto umetoka saa ngapi?
Moto umetoka saa 2 kasoro.
Saa 2 kasoro.
Yeah.
Na umeme umeanzia ndani hitilafu hiyo au
Huu umeme unavyoonyesha umeanzia kaunta, maana ndio nani iko hapo, ndio mita za umeme ziko hapo kaunta.
Na alipofika alikuta nini? Alipofika alikuta kuna hali gani?
Alipofika moto ulishababa moto ulishazidi na hakuna mahali pa kuingia hata kwenda uwani. Kwa hiyo ina maana watu walikuwa wanajaribu kupanda kwa namna yoyote mpaka ngazi zilipokuja ndio wakaweza kupanda juu ya paa.
Na amepata hasara kwa kiwango gani?
Hasara kweli utaweza kuikisia kwa sababu duka moja kidogo alikuwa ameweka roof ya bati ndio iliyosaidia, lakini ili alikuwa ameweka decoration ya hizi nani silboard, hiyo sidhani kama kuna kitu ameweza kuokoa, kama store kuokoa kitu chochote, store haijaokoa.
Na store ilikuwa ina ukubwa gani?
Store ni kubwa, ni kama room mbili.
Kwa hiyo ilikuwa ni zaidi ya mali iliyokuwa dukani.
Yeah, store ina mali kuliko mali iliyoko dukani. Yeah.
Na katika vitu ambavyo vilikuwemo ndani kuna ambavyo vimeokolewa vyote
Tu asilimia 80 90 vimeokolewa ya na asilimia kama 10 au 15 hivi zimeharibika wakati wanaokoa, kama unavyoona hii ilikuwa na vioo mm.
Na upande wa store,
Upande wa sita hamna kitu wameweza kuokoa, maana hata zile boksi zimeshika moto. Yeah.
kwa hasara ni kubwa sana.
Sana sana, nafikiri atafanya tathmini mwenyewe, lakini duka moja tumeweza kuokoa vitu, yeah.
Ni rafiki yako, unafahamu kwamba labda alikuwa na bima ambayo inaweza ikapunguza ukali wa hasara.
Sidhani kama anaweza kosa bima kwa sababu kidogo ni msomi,
Ushiriki
ana elimu ya form six.
na namna ambavyo wananchi wameshiriki kwenye uokoaji, unaona kuna changamoto yoyote?
Au amesaidia, kulikuwa hakuna wizi uliofanyika.